Mbona nimekukuta umekaa nje peke yako? Unafanya nini mwanangu?
Sifanyi chochote baba.
Haufanyi chochote? Hali ya kuwa nakukuta upo kwenye msongo sana wa mawazo. Sitoshi nimekuta sauti kama ngapi hivi unawaza, sijui unawaza nini?
Hapana baba, siwazi lolote lile.
Hauwazi lolote? Unajua mwanangu, ngoja nikwambie kitu kimoja. Sisi ni watu wazima, alafu nataka nikwambie kitu ambacho unatakiwa uelewe. Unajua hii dunia kuna vitu viwili tofauti. Unaona? Kuna mwangaza na giza, ni vitu viwili tofauti. Sasa unaweza ukajikuta muda fulani unafanya kitu kwenye mwanga ukifikiria labda hakiwezi kaonekana gizani, au unafanya kitu kwenye giza ukifikiria labda hakiwezi kaonekana kwenye mwanga. Sasa utofauti ni kwamba siku moja unaweza ukajikuta unafanya kitu gizani ukifikiria labda hakitajulikana kwenye mwanga, siku ambayo kunaweza kuwa mwanga, lakini kitajulikana tu kwa sababu hakunaga siri chini ya hii jua. Unasikia mwanangu? Sasa sijui unawaza nini au unataka kuniambia kwamba huwazi chochote kweli kwa hali hii niliyokukuta nayo kweli kabisa, hadi na mimi ukanifanya nielewe? Sitaelewa kabisa kwa hali hii mwanangu.
Ndiyo baba, nakuelewa.
Sawa, umenielewa ni vizuri, lakini sijapenda ulivyo. Kwa hiyo sijui nenda kwenye shughuli zako kajishughulishe, sio ulivyokaa hivi peke yako. Sitoshe, si unajua huku tena huko. Kwa hiyo fanya mengine, sio kukaa hivi peke yako ulivyo. Sawa?
Ndiyo.
Sawa mwanangu.